Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has bilioni HARMONIZE hanaga baya kabisa, yaani Makonde huyu ni moja kati ya wasanii ambao hawanaga baya kabisa. Leo kwa mara ya kwanza ameshare na sisi akiwa anasikiliza wimbo wa DIAMONDPLATNUMZ na izungumzia hiyo originally kabisa.
Waiona hiyo
Kwa mara ya kwanza ameweza kufanikisha hilo, na ni moja kati ya vitu ambavyo hauna budi kuvitambua. Of course pia hapa nina mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho HARMONIZE amekifanya kwenye wimbo wa IYO. Hauna budi ukaa na mimi pia kuweza kusikiliza mwanzo hadi mwisho. By the way, niko na mrembo wangu kama kawaida, naye pia niko naye hapa, ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wa kwanza kabisa kushare na mimi na kuniambia, e bwana, hivi anachokifanya HARMONIZE hapa ni ukweli ama ni uongo?
hiyo hiyo
Kwanza ilikuwaje? Ulishtuka vipi mpaka ukaniambia hivyo?
hiyo, waiona hiyo, yaani picha lilianzia hivyo ujue.
Ndio.
Maana ujue sasa hivi ukiona kitu like lazima ukitaka kumuuliza mwenzio hiyo umeiona hiyo ya ujue kuna ile ukiangalia video let's say ukiwa inakuwa plain, yani kwenye pale kwenye video panakuwa hapana ishara yoyote like umeview kama haujaiangalia.
Yeah. Yeah, sure. Kama hujaiangalia. Yeah, sure.
Lakini kwa hiki alichojaribu kushare na sisi HARMONIZE kwa namna ya kwamba trending tab, tunaona kabisa hapa kuna huu mstari mwekundu huu ambao unaashiria like HARMONIZE ameiangalia video ya IYO ya DIAMONDPLATNUMZ mwanzo hadi mwisho sana, dakika 4 si mchezo bili na sekunde 40.
Ndio. Ambao umemaliza. Ile video ni ndefu, dakika 4 na masekunde mengi. Yani almost dakika 5.
Yeah.
So moja kati ya mambo ambayo mwana Hazbi inabidi nimwambie kabla sijaenda hata kwenye wimbo. Hongera sana HARMONIZE, kwa sababu wanasema kwamba ukitaka kufanya vizuri weka chuki pembeni, angalia watu wanafanya nini, jifunze kupitia wao, then fanya kwa ukubwa ikiwezekana kuliko wao.
Kabisa, lazima uangalie wanafanya nini na wewe uje na kipi.
By the way, tunaweza kusema kwamba DIAMONDPLATNUMZ ni mwalimu kwa HARMONIZE kwa almost kila kitu, kuanzia uvaaji tokea ametoka kwenye kuuza mitumba, ameingia kule, ameanza kuvaa nguo kali akiwa chini ya DIAMONDPLATNUMZ, utumiaji wa vieni chini ya DIAMONDPLATNUMZ, utengenezaji wa mziki mzuri chini ya DIAMONDPLATNUMZ, kufahamu masoko makubwa chini ya DIAMONDPLATNUMZ, lakini pia namna kutengeneza kiki chini ya DIAMONDPLATNUMZ.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mimi sijashangazwa sana na hili, ndio maana nampongeza sana HARMONIZE. Kuangalia hivyo kunamfanya psychologically kuwa na mawazo pia mengine mapya. Unajua pia wimbo wa DIAMONDPLATNUMZ dakika 4 kiukweli sio mchezo.
Yeah, lakini dakika 4 na sekunde 40 wakati ya HARMONIZE ina dakika 4 na sekunde 47.
Sekunde 40 na 47, wakati hiyo na 40 kamili.
Yeah. Kamili, yeah.
Yes, so unaweza kaona pia maybe kuna lolote ambalo limefanyika pia kwenye hilo. Lakini mwenzako akiishia hapa, do something extra. Unaelewa? Lakini tu ukiachana na do something extra, kwenye ule wimbo wa DIAMONDPLATNUMZ kulikuwa kuna sini nyingi. Naweza nikasema kwamba kama alitumia pesa basi huenda ameweka pesa nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia HARMONIZE alivyovifanya kwenye wimbo wake na alivyofanya DIAMONDPLATNUMZ, huenda pia wakati anautazama ule wimbo akauplay zaidi ya mara moja, kwa sababu kama umeangaliwa mpaka mwisho, akija kuplay mara ya pili hatuwezi kuona alama nyekundu kwa sababu tayari inakuwa imeshawekwa.
Ndio.
Akiplay mara ya tatu tena hatuwezi kuona pia. Kwa hiyo kuna uwezekano ameutazama zaidi hata ya mara 10. Lakini tunachokuja kukiangalia ni kwamba wakati anatazama ile video kuna mawazo mengine mengi ambayo alikuwa anakuja mle ndani, na ukiangalia ni kwamba alikuwa anaenda kuachia video, na video alikuwa kwanza hajashuti.
Mapya, yeah.
Wasanii kutokea SA South Africa walikuwa hawajaja KONDEGANG. Kwa hiyo kwanza hata idea ya wasanii kutoka Afrika Kusini kuja Tanzania, huenda pia alipata hayo mawazo wakati anaitazama hiyo video.
Ndio.
Lakini ukiachana tu na wasanii kutokea Afrika Kusini kuja Tanzania, hata kitendo cha kwanza ile migarama ya kuingia location huku na huku huku na huku, so akasema can't I do something different hapa? Ndo akawa pia huenda amekuja na wazo la kusema mimi wacha nishutie tu ofisini kwangu, niwakusanye wasanii wangu wote.
Amekuja kwa mfumo huo. Oh, yeah. Lakini pia video ni nzuri. Lakini pia video ni nzuri.
Ya, ni nzuri sana,
Pamoja na kuwa imeshutiwa location moja, lakini tu labda different corners, lakini pia ni iko vizuri.
amejitahidi. Yeah, sure, amejitahidi sana. Nadhani pia miongoni mwa vitu ambavyo naweza nikasema vimemsaidia sio tu kujitahidi, kwenye ile video ameweka wasanii wake wote, na hapo naweza nikasema pia ni sababu mojawapo ya kufanya pia video iweze kutembea.
Yeah.
Unajua, nilivyoangalia mara ya kwanza
Ukamwona Mjerumani.
Nikamwona Angela.
Angela.
Eh.
Nikajua ukamwona madam.
Haraka haraka nilitazama nikamwona Angela. Nikasema hivi hapa Ibra nitamwona? Hivi hapa Country Wizzy nitamwona kweli hapa?
Killy Cheed.
Nitawaona?
Is he there?
Lakini pia hawa wageni ambao wametoka Afrika Kusini nitawaona.
Chidi yuko pale.
Kwa hiyo tu kitendo cha kuwaweka wasanii wake, Diamond hakufanya vile. Yeye hakufanya vile, lakini huyu akaweka wasanii wake. Kwa hiyo mtu anakuwa anatamani kuona RJ the DJ sio msanii wake.
RJ yupo. RJ yupo.
Sio msanii wake. So nadhani pia ni miongoni mwa vitu ambavyo pia vilimfanya aweze kusema, lakini nikiwaweka wasanii wangu naweza nikaongeza spirit na speed ya kuweza kuangaliwa zaidi. So ni baadhi ya vitu ambavyo pia vimeweza kuonekana na vimeweza pia kujitokeza. Nadhani kwa mwana Has Billion ambaye amepata nafasi ya kuweza pia kushuhudia yale ambayo ameweza kujitokeza, anaweza kawa ni sehemu ya watu ambao pia wana uwezo wa kusimama na kuelezea ni kwa namna gani ambavyo kazi ilikuwa nzuri. Tuje kwa upande wa Miss Billion, kwa upande wako wewe binafsi kabisa, Kitendo cha HARMONIZE kuiangalia video yake kwa muda mfupi, unahisi ni kwa nini?
Ndio. Au video yake au video ya Diamond?
Video yake mwenyewe, kwa sababu ameiangalia kwa sekunde chache, nadhani hata dakika ikuisha.
Kiukweli ujue, kwanza nimeitendea kazi, yani nimeifanya, najua, na kabla haijatoka pia labda tumekaa na washikaji kina nani, tukaiangalia, kuihakiki, kuangalia makosa, mapungufu, nini, wapi tuongeze, wapi tupunguze, vitu kama hivyo.
Ndio.
Nadhani hiyo pia ujue, na siku zote huwezi ukaangalia cha kwako tu muda wote, muda wote, muda wote, unaona, unakizoea.
Unakizoea.
Kwa hiyo nadhani hiyo ndio sababu.
Okay, sawa. So mwana Has Billion ni bwana, yeye anatuambia kwamba kwa sababu ameiangalia kabla haijakuwa uploaded, akaiangalia pia wakati inaeditiwa, akaiangalia mara baada ya kukamilisha vitu vyote, kuedit, kara na mambo mengine. Inaweza ikawa ni sababu ya msingi kabisa ambayo imemfanya HARMONIZE asitazame video yake. Nimetazama kwa Alikiba, amekata vibaya ama amekata kwa faida yake. Nilikuwa nahitaji kuona kamstari katakuwa kameishia wapi. Unajua hapo kuna video zote tatu kama ambavyo mwana Hasbi anaona. Kuna video ya Alikiba, kuna video ya DIAMONDPLATNUMZ na kuna video pia ya HARMONIZE. Na kwa sasa hivi kwa kweli Tanzania wasanii ambao wanashindana sana ni hao. Na wengine wote wanashindana. Of course naona nguvu ya Rayvanny ni kubwa, nguvu ya Mbosso ni kubwa, nguvu ya Zuchu ni kubwa, na nguvu za wasanii wengine ambao wako nje ya WCB. Ukimtaja Jux unataja msanii mkubwa.
Mbosso tuachie sisi.
Ukimtaja Marioo unataja msanii mkubwa. Kwa nini nyie?
Kwa sababu ni ana, yani ni kama ujue ni kama anatuimbia. Kama anatuwakilisha fulani.
Anaimbia wadada. Anajitahidi sana. Kwa hiyo anauvaa ujinsia wa kike, anawafanyia mambo mazuri.
Yani anatufanyia not tu anauvaa ujinsia wa kike. Hapana. Hivyo hivyo kwa kusimama na nili, lakini anatupetipeti.
Anawaimbia vizuri.
Anatuimbia vizuri, anatubembeleza.
Anaitwaga Mbosso Khan mwana Harris. Video ni leo HARMONIZE ameamua kuitazama fika mwanzo hadi mwisho video ya DIAMONDPLATNUMZ, and it is a big thing. Kazi yetu ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo tutakuwa tumeipokea, na ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya Has Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.